Siku ya tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka huu, ilikuwa ni majira ya mchana saa 7 kamili, huko katika maeneo ya Kashishi, kata ya Nyamhongolo, wilaya ya Ilemela, mwanamke mmoja ambaye jina lake tumelihifadhi kwa sababu za kimaadili, ambaye umri wake ni miaka 68, alifanyiwa kitendo cha ukatili kwa kulawitiwa akiwa nyumbani kwa mwanamume mmoja ambaye anaitwa Atanas Michael Masubo. Tukio hilo limetokea wakati mama huyo alipoenda nyumbani kwa Atanas Michael Masubo ambaye ni jirani yake, ambapo alimkuta akiwa anakunywa pombe kali aina ya konyagi. Alimkaribisha na wakaanza kunywa wote pamoja pombe hiyo. Wakiwa wanaendelea kupata kinywaji hicho, ndipo huyo mwanamume Atanas Michael Masabo alimwagiza binti wa kazi kwenda kununua pombe nyingine ili waendelee kunywa, na wakati huo ndipo alipata mwanya wa kumwingilia mama huyo kimwili kwa kumbaka, kisha akamalizia kwa kumlawiti huku akimtishia kumuua kwa kutumia panga ambalo alikuwa amelishika katika mkono wake. Chanzo cha tukio hilo ni tamaa za mwili pamoja na ulevi. Baada ya tukio hilo, mama huyo alifanikiwa kukimbia na aliweza kutoa taarifa kwa jeshi la polisi, ambapo uchunguzi kuhusiana na tukio hilo ulianza mara moja.